Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tunaendelea na kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Nitarudia kidogo sehemu iliyopita. Alimwamini zaidi ya anavyojiamini mwenyewe, lakini hakutaka kulionyesha hilo kwa mtu mwingine yoyote. Alichukia kujishusha hadhi mbele ya mtu mwingine. Kwake yeye ni sawa na kujidhalilisha. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Usiku wote Zahra aliishia kugaragara tu. Akili yake ilikuwa inamzunguka kwa mambo mawili. Moja la mama yake, la pili la Laila. La mama yake aliona lina nafuu kidogo, maana alikuwepo Saidi ubavuni mwake. Lakini la Laila je? Ana nani? Huyo Laila mwenyewe hakujua hata kujitetea, kila ambiwalo huitikia hewallah. Hajulikana anachokipenda wala kinachomchukiza. Kuhusu hii posa ya Hafidh, Zahra hakuiwafiki hata kidogo, maana ana uhakika kuwa Laila aliitikia tu. Aliona ni bora kutafuta njia ya kumnusuru dada yake. Laila naye kwa upande wake alibaki macho makavu huku akitafakari mustakbali wa maisha yake. Hakujua wapi pa kushika, lakini hakuweza kufanya chochote. Ilibidi aridhie kile alichoamuliwa. Alijua huo ndio wajibu wake, lakini hakujiona kuwa ana furaha hata kidogo na maamuzi haya, tofauti na maamuzi mengine yanayotolewa juu yake. Alibaki njia panda. Sasa hakujua maamuzi yake yapo sawa ama la. Sasa kichwa kilianza kumgonga. Hakikuweza kufanya kazi tena, maana kimepewa kazi zaidi ya uwezo wake. Moyo nao ukaanza kumuuma, akihisi kama mtu anauminya kwa nguvu sana. Aliinuka ghafla akakaa kitako. Zahra ndiyo kwanza anagutuka kuwa hakukesha peke yake baada ya kumwona Laila amekaa kitako. Alijua fika kuwa kitako kile hakikuwa cha kutoka usingizini, na kama hivyo basi itakuwa ameota ndoto mbaya sana. Hakumuuliza kitu, ila alibaki anamtazama tu kupitia mwangaza hafifu uliokuwepo chumbani humo. Hakujua kama naye yuko macho. Alitoka kabisa chumbani na baada ya muda kidogo akarejea tena. Kwa mwendo ule ule wa kunyatia, alijivuta mpaka lilipo sanduku la kuhifadhia msala na nguo za kusalia. Akasali rakaa zake mbili na kuomba dua zake. Kisha akawasha taa yake ndogo na kuchukua kitabu kitakatifu Qur'an. Akawa anaipitia aya moja baada ya nyingine. Baada ya kuwaza sana, aliona hapati chochote cha maana zaidi ya kujiumiza tu. Aliona sasa hakuna njia nyingine ila kumwelekea Mungu wake ili apate ufumbuzi wa tatizo lake, kwani yeye ndiye pekee mwenye uwezo wa kutatua matatizo yote kama unamtegemea kwa moyo mmoja. Baada ya muda kidogo alirudi kitandani mwake baada ya kuizima taa. Zahra alibaki kimya akimtazama hatua moja baada ya nyingine. Roho yake ilizidi kumuuma. Alijua kuwa sasa Laila amezidiwa. Alimjua Laila vizuri, hakutaka kufundishwa.
Laila alipofikia mahala ambapo hawezi tena kufanya kitu au anapokuwa na dhiki sana, basi moja kwa moja anamwelekea Mungu. Ndiyo maana Zahra aliumia sana, maana alijua sasa Laila maji yameshamfika shingoni. Lakini alibaki vile vile juu ya kitanda chake, hata ikamfanya Laila aamini kuwa amelala usingizi mzito. Laila aliendelea kugaragara kwenye kitanda chake. Aliona hakupambazuki. Usiku ulikuwa mrefu sana siku hiyo. Leo mara ya kwanza anaifikiria nafsi yake, akayasahau aliyonayo mama yake. Mwisho alishuka juu ya kitanda chake, aliwasha taa kubwa, akaelekea moja kwa moja mpaka kwenye kitanda cha Zahra, akaanza kumtingisha huku akimwita akidhani amelala usingizi mzito. Zahra. Zahra naye alijidai eti amelala. Alijinyongoa mwili wake kisha akaitikia kivivu. Kisha akajigeuza upande wa pili kama vile yupo kwenye usingizi mzito. Zahra, Zahra, inuka basi. Laila aliendelea kumwamsha akiamini kuwa amelala. Zahra sasa alijidai kufumbua macho taratibu. Unasemaje? Umepata habari ya mama? Alijidai kuuliza huku akiendelea kujinyosha. Hata sikupata habari yoyote. Kumbe nini tena usiku huu? Hebu kaa kitako kwanza nikwambie. Zahra aliinuka akakaa kitako. Walikuwa wanazungumza kwa sauti za chini kabisa, sauti za kunong'ona. Zahra, kweli usemayo, sina furaha na posa hii. Laila alipasua jibu. Zahra alishtuka, hakutegemea kuwa atamwambia hayo. Aliganda vile vile huku kamkazia macho Laila. Ndiyo Zahra. Laila aliitilia mkazo kauli yake baada ya kumwona Zahra amezubaa, akaendelea. Lakini hakuna sababu ya kukataa Zahra. Na kwa nini isiwepo? Hatimaye Zahra alimuuliza Laila, wewe ndiyo unayeolewa, una haki ya kuchagua mwanamume umtakaye, kwa sababu huyu ndiyo utakayekwenda kuishi naye maisha yako yote yaliyobakia. Basi ukikosea kumchagua mume sahihi, ndio umeshaharibu maisha yako yote. Sasa wewe unafikiri nifanye nini? Hakuna njia nyingine ila useme ukweli tu. Ukweli upi? Kuhusu Hassan. Zahra, Hassan ameshapita tayari. Sio kweli. Wewe unafikiri ni kwa nini huna furaha na posa hii, wakati hata huyo mwanamume humjui? Ungesema labda umewahi kumuona ukamtia walake, na huna unachokisikia isipokuwa sifa zake tu, eti ni kijana mzuri, tajiri, anatoka kwenye koo nzuri. Basi nawe usiwe na hamu hata ya kumuona, ila ikunyime raha tu. Yote haya ni kwa sababu moyoni mwako yupo mtu tayari, hakuna nafasi ya mtu mwingine, na huyo mtu ni Hassan tu. Zahra alieleza hisia zake. Zahra, wacha wazimu wako. Unafikiri nitamkumbuka Hassan tena? Basi ameshapita tayari. Kama kweli angekuwa wangu, basi ndoa yetu ingesimama. Leo ningekuwa nipo kwangu na pengine nina mtoto tayari. Laila alitabasam kisha akainamisha kichwa chake chini. Laila, ndugu yangu, usitake kukwepa ukweli. Ukitaka usitake, ukweli unabakia pale pale kuwa bado unahisia na Hassan. Tena maskini mwanamume wa watu hakuoa mpaka leo, pengine anakusubiri bado. Ulijuaje kama hakuoa bado? Ninawasiliana naye. Ha? Kweli? Anasema nini? Nilijua tu utanirukia hivyo, na mimi nimefanya kusudi kutaka kukuhakikishia kuwa bado Hassan yupo moyoni mwako, na ingekuwa umemsahau kweli, basi usingeruka hivyo. Ukweli wenyewe sina mawasiliano naye. Nifanye hivyo nataka nini? Kwanza sina simu na nje sitoki peke yangu. Huyo Hassan nawasiliana naye vipi? Huachi? Laila aliinama kidogo, akaona aibu kwa jinsi alivyomvamia Zahra. Basi habari za Hassan tuziwache, turudi tukalale, usiku mkubwa sana. Laila alitoa rai. Tulale nini sasa? Alfajiri sasa hivi itaingia. Wewe usiniambie, kwani saa hivi ni saa ngapi? Laila hakuamini alichoambiwa. Aliuinua uso wake juu na kuelekeza macho yake kwenye saa iliyotundikwa ukutani. Akaiona imeshatimu saa 10:15 alfajiri. Du, kumbe saa nyingi. Sasa wewe umeamua nini? Zahra aliuanzisha tena mdahalo. Kuhusu nini? Nawe usijitie ubabaifu. Kwani tulikuwa tunazungumza nini sasa hivi?
Ah, Zahra, unataka niamue nini tena? Ndiye huyo huyo Hafidh, labda ndiyo majaliwa yangu. Majaliwa yako vipi? Kumbuka Laila, huyo Hafidh yeye hakujui wala wewe humjui. Unafikiri kweli naye Hafidh ameridhika na chaguo la wazazi wake? Wacha nikwambie kitu. Wakati wa kutafutiwa wachumba sasa umekwisha. Kila mtu siku hizi anatafuta mwenza wake mwenyewe. Unafikiri Hafidh atakuwa hana mtu wake? Asubiri wazazi wake wamchagulie? Wazazi wetu ndio hawa, wagumu wa kufahamu. Kila kitu wanataka afanye kwa amri zao tu, wala hawataki kujua nini watoto wao wanahitaji. Pengine amemchagua mwenza wake kumpeleka kwao, na wazazi kama kawaida yao wamemkataa, wakataka wamtafutie wanamtaka wao. Huu ndio ustaarabu wa siku hizi. Na hii usifikiri inamalizika hapo. Ataoa chaguo la wazazi wake, lakini usifikiri utatulia roho yako. Hata mwaka haumaliziki unaletewa mwenzio, na ukileta ujuba utaambiwa wewe mke wa wazazi wangu, huyu ndiye chaguo langu, unalo. Sasa wewe huna furaha na yeye hana raha. Sasa ndoa ya nini? Kumbuka kuwa Hassan kakupenda mwenyewe, hakulazimishwa na yoyote. Na kwa kuyathibitisha hayo amekuja nyumbani kukuposa. Basi kwa nini uliache penzi la kweli uling'ang'anie hili lisilokuwa na mashiko? Zahra, kusema ni rahisi sana kushinda kutenda. Unafikiri mimi nifanye nini? Hebu ichukue nafsi yangu ujiweke wewe. Ungelifanya nini? Jambo hili si rahisi kama unavyofikiria na si gumu kama unavyolichukulia. Ni kujiamini tu na uwe na msimamo na maamuzi yako, lakini lazima uwe makini kwa unachokizungumza na ujue namna ya kujitetea, kwa maana uwe na ufasaha wa kuzungumza. Sijui wazee wetu ni wagumu wa kufahamu ama hawataki kufahamu, hata sijui. Najua kuwa utakumbana na upinzani mkubwa juu ya jambo hili, kwani siku zote wanataka aletewe posa chini ya mikono yao. Imani zao huwaambia kuwa hiyo ndiyo hadhi na heshima ya mwanamke, posa aipokee baba yake. Mwanamke kumchagua mchumba mwenyewe ni kashfa kubwa kwa famili. Wao hutafsiri kuwa ni uhuni uliopitiliza, lakini hili jambo si kweli. Si kila mtu lazima afanye uhuni ndio amchague mume amtakaye. Mimi naona huu ni utawala wa kifikra tu, lakini mtu ana hisia zake. Bas, kwa nini mume nichaguliwe? Nani anajua nini ninachokihitaji mimi? Hata wazazi wangu hawakijui. Kama mzazi anajua nini hasa anachohitaji mwanawe, basi mimi ninaapa wazazi wake mama wasingeiona sifa hata moja ya kumwezesha binti yao wa pekee Ahmed bin Said. Hizi ni mila tu wanazorithishana kizazi hadi kizazi, lakini maisha hubadilika. Vile walivyoishi wao tofauti na tunavyoishi sisi kwa wakati huu. Zamani wao watoto wanawake wanafichwa chini ya mivungu, hawatoki ndani, wamegeuzwa vizingiti. Basi vipi atajua nje yupo nani? Yoyote atakayeletewa ni sawa kwake, akiwa kijana ama mzee, hakuna tofauti. Almuradi kaolewa. Hakuna anayejali hisia ya mtoto wa kike. Sasa maisha yamebadilika, watoto wa kike wanatoka nje, wanakutana na watu tofauti. Ameshaona watu na hulka zao, ameshaviona vinavyopendeza na kumchukiza. Basi nani anataka haki ya kumchagua atakavyo yeye bila kujali nini anachokihitaji mtoto wa kike? Nachosisitiza, usije ukatetereka juu ya maamuzi yako baada ya sauti ya Bwana Ahmed kupanda juu. Kumbuka, hakuna atakayekusaidia kwenye matatizo ya ndoa yako ila mwenyewe nafsi yako. Umemuona mama yako anahangaika nayo peke yake. Hao wazazi wake waliomchagulia mume wako wapi? Basi usiruhusu matatizo kabla ya furaha yako. Nami nakuahidi kuwa nitakuwa upande wako wa kulia. Sasa wewe unanishauri nifanye nini? Si nimeshakwambia kuwa useme ukweli tu, ukweli siku zote unashinda. Basi nitajaribu. Akirudi mama nitamueleza kila kitu. Sasa Laila alikubali shauri la Zahra.
Adhana ya alfajiri ndiyo iliyokatisha mazungumzo ya mabinti hawa. Sasa kila mmoja aliinuka kujitayarisha na sala ya alfajiri. Baadaye washughulike na shughuli zao za kila siku. Laila alijisikia mwepesi sana baada ya kuzungumza na Zahra, naye Zahra alijiona ameutua mzigo mzito baada ya kulitoa dukuduku lake alilolibeba moyoni mwake. Siku mpya imeanza matumaini mapya. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Ilikuwa ni siku yenye mandhari ya kupendeza. Hakukuwepo na jua la kuunguza wala baridi ya kutetemesha. Watu walikuwa wakipita na kupituka, wakiendelea na harakati zao. Wakati huo, ndani ya mtaa wa Vuga, mbele ya jengo la hospitali ya ZMC, walionekana mama mmoja wa makamo pamoja na kijana wa kiume wakipanda taksi iliyosimama karibu na lango kuu la kuingilia hospitalini hapo. Ulikuwa ni mwendo wa kimya kimya na waliongozana, mmoja mbele, mwingine nyuma. Mwanamke yule aliufungua mlango wa nyuma akajiingiza taratibu. Baada ya kukaa sawa ndani ya gari, yule kijana aliyekuwa naye aliubana mlango. Kisha naye akaongoza mbele na akakaa kiti cha mbele karibu na dereva. Malindi, barabara ya Bwawani, yule kijana kule mbele alimwamuru dereva. Sawa bosi, dereva alitikia. Sasa hapakusikilizana sauti ya mtu yoyote ila sauti ya redio tu ilikuwa ikitoa sauti ya mwimbaji mashuhuri wa Zanzibar, Bi Fatma binti Baraka au Bikidude kama wengi walivyozoea kumwita. Lakini wateja hawa hakuonekana kuyashughulikia hayo mashairi ambayo yalikuwa yanaghaniwa na msanii huyo mkongwe. Ila dereva tu alionekana kulewa na sauti ya mwimbaji huyo kutokana na kuyumbayumba kwake akiufuatisha muziki unavyokwenda. Wateja hawa kila mmoja alionekana kuwa na lake kichwani. Kijana alikuwa ameuweka mkono wake kwenye dirisha akitafuna kidole chake cha gumba, lakini hata sihisi kuwa anatafuna kidole. Uso wake kauelekeza nje, lakini hakuona kitu. Alikuwa hayupo kabisa. Naye huyo alikaa kiti cha nyuma ndio kashika tama kabisa, uso kauinamisha chini, naye hayupo. Wote hawa wanatafakari jinsi ya kwenda kujieleza huko wanakokwenda. Gari sasa ilikuwa inakanyaga barabara ya Bwawani, lakini hakuna mwenye habari hiyo. Kila mmoja ana lake. Sehemu gani? Sasa ndiyo kwanza wanagutushwa na sauti ya dereva. Walipopwesa pwesa na kuona wameshafika tayari, kona hiyo ya pili, Saidi alijibu. Dereva alizungusha usukani na kwa mwendo wa taratibu akalipinda gari na kulisogeza mpaka karibu na nguzo, akalizima. Baada ya kuteremka na kumlipa dereva ujira wake, walikatiza vichochoro viwili vitatu kabla ya kuukabili mlango wa mbao ulionakshiwa kwa nakshi nzuri za kupendeza mbele ya nyumba yenye ghorofa moja. Sasa mioyo yao ilizidi midundo yake. Kila mmoja aliuona mwili wake baridi, miguu sasa ilikuwa mizito, haitaki tena kunyanyuka, haikuweza kupiga walau hatua moja. Sasa wakawa wanatazamana, wakisemezana kwa macho tu, wakiashiriana, tangulia wewe, tangulia wewe. Mwisho kijana aliupata ujasiri, asijue hata umetokea wapi. Akaukabili mlango na kuingiza mkono mfukoni ili atoe funguo, lakini mara alighairi, akagonga kengele iliyopo karibu na mlango. Ilichukua muda kidogo mpaka kufunguliwa mlango. Alikuwa ni kijana mdogo wa kiume aliyefungua mlango. Mama, aliita kwa shangwe baada ya kufungua mlango na kukimbilia kumkumbatia kwa nguvu. Ungesema watu hawa hawakuonana kwa miaka sasa. Sauti ile iliwashtua waliokuwemo humo ndani, nao walikimbilia mlangoni kuhakikisha kile walichokisikia. Ila mtu mmoja tu hakuonekana kushtushwa wala kujali ujio huo. Yeye aliendelea kubaki pale pale alipokuwepo mwanzo, juu ya kochi, kaupandisha mguu wa kushoto juu ya mguu wa kulia, kisha akawa anautingisha taratibu na kikombe chake cha kahawa mkononi. Baada ya kusalimiana, sasa waliingia ndani kwa mwendo wa taratibu. Ungesema wanachilea wasije wakamwamsha mtoto mlizi aliyelala. Mara wakashtushwa na sauti yenye lafudhi ya dharau. Ahlan sayyid wa sayyida, karibuni watukufu, sogeeni sogeeni, wapisheni watukufu wa nyumba hii wapite, wakae wapumzike, wamechoka sana, si maskhara kukesha na kazi za usiku wote. Wote walisimama tuli, utasema amegandishwa, huku akikodoa macho tu. Mama, wewe nenda kapumzike ndani, mimi nitazungumza naye. Kijana alizungumza kwa sauti ya ukakamavu. Wacha nizungumze na mume wangu, nyinyi pandeni juu. Nimekuambia kapumzike, mimi nitazungumza na baba yangu. Wanaume wanapozungumza, wanawake mnatakiwa mbaki ndani. Panda juu wewe na wanao. Ama kijana huyu sijui ujasiri huu kautoa wapi, alizungumza huku macho kayatoa kumkazia mzazi wake wa kiume. Leo kweli wapishe wanaume wazungumze. Sasa ndani ya nyumba hii kumekuwa kuna wanaume wa kungurumisha sauti zao. Vyema mwanangu, nimefurahishwa na ujasiri wako. Leo umethubutu kuzungumza huku ukinitazama usoni. Bravo! Sasa umekuwa mwanamume kweli. Alikuwa anazungumza huku akimzunguka kijana wake akimwangalia kutoka juu hadi chini, naye kasimama vile vile hata hatingishiki. Wote hapo walizubaa midomo wazi wakiangalia tamasha. Baada ya kuridhika na uchunguzi wake, bwana huyu sasa alisimama mbele ya uso wa kijana wake karibu kabisa, hata ikamfanya mmoja ahisi pumzi za mwenziwe, na kila mmoja wao alitoa pumzi nzito zilizosababisha kutanuka tundu za pua. Lakini leo kijana alionekana kadhamiria, hakutetereka na kitu chochote, alibaki kasimama vile vile, macho kayakaza. Kweli ndani ya usiku mmoja yanaweza akatokea mengi. Hebu niambieni, kitu gani kilichokupa ujasiri hivi ndani ya usiku mmoja? Kijana alinyamaza kimya, akamtazama tu kwa macho yale yale. Said, nazungumza na wewe ama sanamu? Said alibaki kuwa kimya. Said! Oh, samahani, nilisahau kuwa wanaume wanapozungumza wanawake wanakuwa ndani. Haya kina mama, tuachieni ukumbi, wanaume tunataka kuzungumza. Bi Khadija na wanawe wamebaki wanatazamana, wakajionea vioja vya mtu na baba yake. Nao kimya kimya waliondoka wakapanda juu baada ya kutolewa amri na mwenye amri. Naye bwana Ahmed alirudi kukaa kitako pale alipokaa mwanzo. Akamtazama Saidi, akamwona kabaki vile vile kama alivyokuwa mwanzo, hatingishiki, ila mboni zake tu ndizo zilizozunguka. Unataka kupiga picha? Hebu kaa kitako, usinichimbe mimi. Umejisimamisha kama unasalia maiti. Kaa useme unayotaka kusema. Saidi alikaa juu ya kochi linalokabiliana na kochi alilokaa baba yake. Wakawa wanatazamana uso kwa uso. Kwa yakini bwana Ahmed alishtushwa na ujasiri aliokuwa nao Saidi. Vipi leo Saidi anaweza kuzungumza naye huku anamwangalia usoni? Tena si kwa kumwangalia tu na kumkazia macho juu, lakini hakutaka kuonesha mshtuko wake. Alijikaza akaonekana kama vile hakuna kitu kilichomshughulisha. Ehe, sasa zungumza. Mbona upo kimya unanitazama tu? Usiku mmoja tu umeshanisahau? Ama usiku yametokea mengi? Saidi alibaki anamtazama tu. Kwa hakika hakujua aanze wapi. Leo ndiyo mara yake ya kwanza kumkabili baba yake, akataka kuzungumza alionayo moyoni. Hivyo haikuwa rahisi hata kidogo, ilikuwa shughuli nzito na nguvu zote alizokuja nazo, lakini kamwe hakusahau kuwa bwana huyu ndiyo yule yule bwana Ahmed wa siku zote. Hivyo ilimbidi atulie kidogo ili aweze kuipanga hiyo sentensi yake ya mwanzo atakayoianza, ili aweze kutiririka vizuri kwa hizo sentensi zinazofuata, asije akakwama njiani, maana njia yenyewe ilionekana ni ya mashaka matupu. Vipi, udume wako ulikuwa mbele ya wanawake tu? Mbele ya mwanamume wenzio naona umepoa. Bwana Ahmed alijiinua kwenye kochi lake akataka kuondoka baada ya kuona Saidi kazubaa tu hasemi kitu. Ndiyo, nataka kushangaa Saidi wangu huyu huyu leo awe ana ujasiri wa kuzungumza mbele yangu. Imeanza lini? Huna lolote, unanipotezea muda wangu tu. Sasa unakwenda wapi? Au unataka kukimbia hicho ninachotaka kukwambia? Oho, Eti nikimbie? Ahmed gani huyo? Mimi mwanamume kamili bwana, sitetereshwi na vitu vidogo namna hivyo. Eti leo unaniambia nataka kukimbia? Mimi nipo tayari kukabili chochote. Wewe ndo huna la kusema. Ulijitia ujabari pale mbele ya wanawake tu, huna lolote. Mtoto wangu mwenyewe unataka unifundishe nini? Usijali yanayotokea haya katika umri wako. Vizuri, lazima ujikakamaze mtoto wa kiume mbele ya wanawake ili uheshimiwe, bila hivyo watakupandia kichwani. Umejitahidi, unao mwelekeo, zidisha jitihada tu. Huyo akaanza kutokomea. Said zilimzidi hasira zake. Baba! Said alimuita baba yake kwa sauti ya juu, hata ilimfanya Bwana Ahmed asimame kwa sekunde kadhaa baada ya kusikia sauti ile kabla ya kugeuka nyuma. Alimtazama kwa kitambo, alimuona huyu si mwanawe Said, ni mtu mwingine kabisa, lakini amekuja kwa sura ya Said. Alishtuka. Said hakuwa hivi, vipi kabadilika kwa usiku mmoja? Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata ya Mungu Hakopeshwi. Nini kitatokea baina ya baba na mwana? Ulikuwa nami Uncle Bello.